Miss women wherever they are.
Na anaona popote tulipo.
When women, I said women,
Anapenda kuona wamama popote walipo, sababu yeye ni baba mzuri, sababu anapenda wamama kuliko jinsi anavyopenda wanaume.
because he's a good father. He loves women much more than women think. And so God has prepared women to support us.
Basi Mungu ameandaa wamama kuweza kutufadhili sisi.
And I'm hoping the Nairobi women will support us to finish the church.
Basi anatumaini kwamba wamama wa Nairobi watatusaidia kusimamisha hilo kanisa.
It will be very difficult for me to trust this man.
Itakuwa vigumu sana kuamini hao wanaume,
But I want to trust that God will help all of you.
lakini anaamini kwamba Mungu atasaidia nyinyi wanaume wote,
But I know if God has put this burden over and on the hearts of women,
sababu anajua kwamba kama Mungu ameweka hii mbele ya wamama,
He will unite all women from Kiambu, from Machakos, from Kajiado, and from Nairobi.
tutaunganisha wamama wote kutoka Kiambu, Nairobi, Kajiado na Makueni, Machakos yote,
Because we see God loves them.
sababu tunaona kwamba Mungu anapenda wamama.
God does not love women because they are strong.
Si ati Mungu anawapenda wamama sababu ni wana nguvu sana, si ati anawapenda sababu wamekamilika.
He does not love them because they are perfect. He loves them because he knows they carry a lot of pain.
Anawapenda sababu anajua wamebeba uchungu mwingi sana,
And he does not want you to carry that pain alone.
na hataki mbebe huo uchungu peke yenu.
That's why he loves you.
Ndio maana Mungu anawapenda.
So today, though we are moving on, let us know
Basi leo, ingawaje hata kama tunasonga mbele, wacheni tujue kwamba
this life is a journey.
maisha haya ni safari.
We need to understand that in this journey, men must strive to meet God
Inapaswa tuelewe katika safari hii kwamba wanaume lazima wajitahidi kuona Mungu
when God is meeting women wherever they are.
wakati Mungu anakutana tu na mama popote walipo.
Be blessed.
Mbarikiwe.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Basi mzee amefundisha tusimame tuweze kuangalia jinsi tumelemewa na pahali ambapo tumepungukiwa kimaisha, tuweze kutoka ndani ili Mungu aweze kutusaidia sana, kwa sababu mafundisho haya yalikuwa mazito sana. Najua ya kwamba vile amekuwa akitembea polepole polepole, hata wamama naye imewapea nguvu. Semeni haleluya. Kuonyesha kwamba women are the most important in the ministry of God. Semeni haleluya. Kwa hivyo mnapofanya kazi ya Mungu, ujue kwamba Mungu anakuanga pale. Kwa hivyo tuanze kutoka ndani ya shetani ambaye anatutenga kando na mambo ya Mungu, tunaenda kuenda kinyume na mafundisho yake. Tutoke ndani. Yesu mwana wa Nyasaye, shetani wakati yako mwana wa Nyasaye, magana kako magana na kuja ndani kwa jina la Yesu. Shindwe, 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 shindwe. Semeni haleluya. Mafundisho kama haya ndio yanatupea nguvu na baraka. Tufukuze shetani ambaye anatufanya mafundisho yakipita wengine wanalala. Hata ukiuliza mtu alikuwa anafundisha nini huwezi shika. Fukuze hiyo shetani wa usingizi wakati wa baraka. Yesu mwana wa Nyasaye, magana kutidolo cha mkono kutidolo kuhutila magana magana. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Kupata ya kwamba wanaume lazima tujitume sana kwa kutafuta Mungu. Sasa ukiwa mnyonge itakuwa vigumu sana kumfikia Mungu. Tufukuze shetani anatuletea unyonge, na unyonge inakuja kwa njia kama hii. Unaweza kuwa umefilisika sana kifedha na unafilisika kwa sababu ya uchoyo. Tufukuze shetani ambaye anatufanya tunakuwa wachoyo kiasi ya kwamba tunapotaka kufanya kazi ya Mungu hatuwezi kuifanya. Yesu wa Nyasaye. Tuombe. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tazama mtumishi wako aliposimama Baba, tulikuuliza umujaze. Na Baba, tumeona kwamba amesimama akiwa na ujazo. Baba, tumeona amesimama akiwa na nguvu. Ni kwa sababu ya upendo wako. Baba, wewe ulimpenda na ukamfunulia jinsi anafaa tufundishe. Baba, tumekuwa wadhaifu katika kufanya kazi yako. Na ametufundisha tuwe na nguvu na tuwe na bidii ya kukutafuta ili tuone uso wako. Baba, tumefundishwa mambo mengi kwa sababu ya kujua jina lako. Asante. Sasa yeye amebaki bure, mjaze neno Lingine ambalo anafundisha dunia mzima inamuona. Baba, zidi kumpa neno la hekima na uzidi kumpa uzima. Baba ya shetani.